Mimi nauliza, kata ya Itale ina biashara nzuri sana za mbao, lakini ushuru hatupati, hatufainiki. Ni kwa sababu gani? Ndio hilo kero sana wengi sana, lakini ushuru haurudi kwenye kata. Ndio swali langu.
Wakati mna mapato mengi mnakusanya kupitia afisa mtendaji wa kijiji na wakata yupo hapa. Mtendaji, simama wewe, uko kwa niaba ya mkurugenzi. Usipendeze tu Wanaitale wanakupendezesha tu bure hapa bila kuwajibia kero zao. Njoo wajibie kero zao.
Asante. Kikweli swala la asilimia 20 imekuwa ni tatizo kidogo. Kwa mfano kama saizi imebadilishwa, sio asilimia 20, ni uwezeshaji wa ofisi vitendea kazi. Mfano kama mwezi uliopita ule, ni miezi 2 iliyopita, ilitolewa shilingi 75,000. Utofauti umekuwa hivi, mara ya kwanza ulikuwa ukipeleka mapato unakatiwa asilimia 20 papo kwa papo, lakini kwa saizi utaratibu umebadilika, hairudishwi asilimia 20 papo kwa papo, ila baada ya kukaa kwa muda fulani ndio inarudishwa pesa. Sio kwamba inarudishwa asilimia 20 vile, inatolewa ratio sawa kwa vijiji vyote, kinachokusanya mapato na kisichokusanya mapato, ndivyo ilivyo.
Sawa, Mheshimiwa diwani yupo hapa. Kama mmekubaliana kwenye vikao vyenu, Mheshimiwa diwani njoo ueleze wananchi.
Labda itakuwa tofauti kidogo. Ile ya uwezeshaji nayo inakuwa ni pesa inajitegemea. Kuna asilimia za vijiji. Kwa mfano kama mwezi uliopita ule tuliambiwa mtendaji kata utakusanya hela zote utakuja kuzigawa hapo kijijini. Kila kijiji tulitenga shilingi 70,000 70,000. Tukasema kwa sababu ni gharama kwenda Itumba kwenda kuzichukua, basi mtendaji kata atachukua, vijiji zitachukuliwa kwenye kata. Hiyo nafikiri elimu ni kuja kuitoa kwa vijiji vyote kwamba mkiri kwenye barua zenu kwamba mtendaji kata wachukulie zile pesa. Ushahidi upo, hata mwenyekiti anafahamu. Ile ya uwezeshaji nafikiri nayo ni hela ambayo inakuwa ni tofauti, inajitenga kwenye ofisi zetu. Zile asilimia wanasema zimetoka kila kijiji 70,000 70,000. Ila sisi kama waheshimiwa diwani tukasema sasa kwenye vijiji kusema waje wachukue nauli tu peke yake, maana wataenda kwenda kuzichukua itaisha yote kule kule. Tukaambia basi mtendaji kata zichukue, wachukulie hapa hapa, kwa sababu ndio hapatakuwa na nauli kubwa. Kwa hiyo hilo nafikiri lipo, kama pengine mkurugenzi hajatenga hizo, basi tu kwenye vikao tutaliona tena. Mimi nafikiri tayari zimeshachukuliwa.
Asante Mheshimiwa diwani, lakini hilo nadhani majibu yote mawili hawa wako ngazi moja. Mimi nitafuatilia, nalichukua nifuatilie, nijue asilimia 20 ya kijiji imeishia wapi. Kama itakuwa imeishia kwenye vikao ambavyo halmashauri imekaa na kukubaliana fedha kiasi gani irudi kwa wananchi, basi mimi nitafuatilia, nitakuja kuwajibu. Au asilimia 20 ina maelekezo gani tena, basi nitafuatilia nije niwajibu. Lakini nadhani hapa hamjapata majibu ya kuwatosheleza. Asilimia 20 kwa nini hairudi kama ushuru wa kijiji? Basi nitafuatilia vikao vya halmashauri huku ili mmoja mpate majibu sahihi.